Na sasa katika taarifa nyingine ya kusikitisha ni kwamba maafisa wa polisi wamefukua mwili wa msichana wa umri wa miaka 2 ambaye aliuawa na kuzikwa kisiri na babake wa kambo miaka 2 iliyopita katika kijiji cha Silale, kaunti ya Laikipia. Mwili huo uliwekwa kwenye karatasi ya plastiki na kuzikwa mita 20 kutoka nyumba ambako mshukiwa huyo alikuwa akiishi na mkewe. Mshukiwa huyo tayari anazuiliwa na maafisa wa polisi.
Wakazi wa kijiji cha Silale, kaunti ya Laikipia, walipigwa na bumbuazi polisi walipokuwa wakifukua mwili wa msichana wa umri wa miaka 2 anayedaiwa kuuawa na babake wa kambo miaka 2 iliyopita. Kwa mujibu wa mamake msichana huyo Lista Onjeri, mshukiwa wa mauaji hayo Hudson Nyamwambe alimpiga msichana huyo kichwani kwa kifaa butu mnamo tarehe 24 mwezi Disemba mwaka 2020. Onjeri amesema kuwa alirejea nyumbani kutoka mtoni na kumpata binti amezirai, na alipouliza, mshukiwa huyo alimweleza kuwa msichana huyo aliangukiwa na pikipiki.
Nikamwambia tumchukue hospitali, akasema hapana. Enyewe venye niliangalia mtoto hakuwa na shida vile. Akaniambia nirudi nichukue nguo zingine zenye zilikuwa zimebaki kwa mtoni. Kwenda hizo nguo zenye zimebaki mtoni kurudi, hata sikuwa nimefika mtoni, alinifuata kutoka nyumba akaniambia mtoto aongei. Kufika kwa nyumba nikapata mtoto amekufa.
Mshukiwa huyo alikataa kumpeleka msichana huyo hospitalini na hata kutishia kumuua mkewe endapo atafichua alipo msichana huyo.
Alinishika mdomo akaniambia nisipige nduru. Akachukua mtoto akachimba shimo akamzika. Niko na imani ama niko na huzuni, watu wataniulizia, wataniambia mbona sikusema mapema. Maisha yenye nilikuwa naishi nayo ilikuwa maisha ngumu. Nilikuwa natishiwa maisha, akiniambia nikifanya makosa tu hivi nikisema ataniua.
Chifu wa eneo hilo Joseph Muraya amesema mamake msichana huyo alimdokezea yeye na maafisa wa polisi kuwa mumewe alimuua binti huyo.
Akiwa Maina bado alikuwa anaibaiba motorbike, anatoroka, anaenda anarudi. Kwa hivyo ni mtu ambaye akiwa area yangu kule Maina alikuwa na makesi mingi, lakini akawa ni mtu ambaye ni si pale anatoroka.
Na kila mtu amestuka kwa huo mstuko, ingalao tungependa justice ionekane ndio tujue ukweli uko wapi.
Mabaki ya mwili huyo yamehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Nyahururu kusubiri uchunguzi wa kimatibabu huku familia ikidai haki. Nancy Okware, Kurunzi Mashinani.